Kwa jina naitwa Ramadhani Jumbe Huseni, natokea Temeke, mtaa Maguwe, kata Sandali.
Asante Ramadhani.
Yeah.
Nataka nijue kwanza kutoka kwako kama ulishawahi kusikia neno ufeminia au harakati. Ulishawahi kusikia kitu cha hivyo kwamba kuna harakati za ukombozi wa wanawake? Ulishawahi kusikia?
Yeah.
Kweli?
Kabisa.
Unaelewa nini ukisikia hivyo?
Yaani hapa ni nasikia ni kama harakati fulani, labda zile harakati za mtu labda kwenye purukushani zake kutafuta mazingira namna gani vipi.
Tukiongeza neno mwanamke zikawa harakati za wanawake inakuwaje?
Mimi naona miayusho.
Kwa nini unaona miayusho?
Kwa sababu yani sisi, yani mimi kama mimi, harakati ambazo nazielewa mimi, yani unajua. Yani harakati kama zile za muuni labda unajua kutafuta mazingira yake namna gani vipi.
Ili aweze kula nini, apate chakula, hizo ndo harakati. Lakini zile ambazo kwamba mimi nataka kujikomboa, wewe ni kama ni harakati, unaona miayusho tu.
Hizo ni harakati za kwako wewe yani.
Za kwangu mimi.
Za mwanamke kama wewe yani.
Aha. Wewe unajisikiaje ukikutana na ukisikia mwanamke anamiliki pesa, ana hela nyingi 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 anazo, unajisikiaje? Unaogopa au unaona poa tu?
Siwezi nikaogopa, unajua.
Kwa nini uogopa?
Ha?
Kwa nini uogopa? Unadhani ni sawa tu na wenyewe na hizo hela, wanawake wawe nazo? Na wewe uwe nazo lakini au wewe usiwe nazo?
Yaani mimi niwe nazo na wewe awe nazo.
Wewe ukiwa huna
Sikapambana kiufupi kazipata, kwa mwacha awe nazo.
Na
Pambana kwenye harakati zake kaweza kupata pesa. Sheria.
Na unajisikiaje ukisema kwamba sasa hem tupike wote, tulee watoto wote? Wewe unajisikiaje ukiambiwa hivyo?
Tu
Tulee watoto wote, na wewe uanze kulea watoto, na wewe uanze kupika, na uanze kusaidia ndani. Wewe unajisikiaje? Uko poa?
Yaani mimi nipike?
Ndio.
Sina kazi au?
Jamani, si unakula, kwani kula huli? Kwa nini usipike? Na maana kama kupika miaisho. Unaona kupika miaisho?
Kazi ya kupika unajua hiyo ni kazi ya mwanamke.
Alokuambia hivyo nani? Wapi pameandikwa? Wapi pameandikwa?
Pameandikwa.
Pameandikwa wapi?
Ukiacha kuandika unajua sasa. Yaani kupika kama kupika. Yaani hiyo yani ni sheria ya mwanamke moja kwa moja.
Nani aliweka hiyo sheria? Nataka nijue sheria umeijua wapi? Sheria imeandikwa wapi? Maana sheria lazima iandikwe. Imeandikwa wapi?
Mimi nina kaka yangu kaoa, hajawahi kupika hata siku moja.
Kwa nini?
Kila siku anapika mkewe.
Kwa hiyo hujui kupika?
Nini?
Unajua kupika hujui?
Mimi kupika najua.
Sasa umejifunzia wapi? Umejifunzia wapi?
Mama yangu ndo alinifundisha mimi kupika.
Sasa amekufundishaje sheria ambayo iko? Sasa unampikia nani?
Mimi sasa hivi napikia wauni wangu tu ndani humo tunaishi kama kawaida.
Unapikia wauni wenzio?
Yeah.
Ukija kuwa pale utaendelea kupika pia?
Nitaendelea kupika labda kumsaidia mke wangu, labda siku akiwa anaumwa namna gani vipi, baridi mimi nakaa mtamboni.
Unapika. Lakini unajua sio kazi yako.
Sio kazi yangu.
Sio kazi yako.
Yeah.
Lakini umejifundisha kupika na umefundisha mama yako kupika na unapika vizuri.
Fresh yani.
Uko poa kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo maanake hivi tunavyoongelea kwenye kupika na nini, si ndio hizo sasa mchanganyiko jamani? Sasa si ndio mfano na yeye akiwa analeta hela nyumbani kama unavyoleta.
Yeah.
Akasema sasa kwa sababu mimi naleta na wewe unaleta, basi nakupika na wewe upike na mimi nipike, inakuwaje?
Haina shida.
Iko poa tu. Hautahangaika, utaona kama huyu mbona kama ananipeleka jikoni tena mambo ya wanawake.
Hamna, sikusaidiana, tunasaidiana majukumu bwana. Labda leo kachoka, baridi, mama tumechoka kaa kushoto. Mimi naingia kati kama kawaida.
Sasa mfano huko Temeke wanawake wanafanya kazi gani kujipatia kipato? Mfano yani ili watu waweze kuishi. Umesema harakati kwamba unafanya harakati hizi upate chakula, unafanya harakati hizi upate mkate.
Yeah.
Harakati huku zikoje?
Wanawake wa namna gani yani ambao unaozungumzia wewe?
Mimi naongelea huku majirani zako wanafanya nini? Wanauza chakula, au wanauza sokoni, au wababa ndio wanatafuta hela?
Sio baba tu, mpaka wanawake wanatafuta pesa.
Huku wote wanatafuta.
Yaani kila mtu anatafuta pesa.
Wababa wanatafuta, wanawake pia wanatafuta. Na wote zinaletwa nyumbani.
Kabisa.
Na zinatumika vizuri.
Yeah.
Na kwenye kusaidiana pia wote wanasaidiana.
Watu wanasaidiana.